Juu kenye niliona.
Ona Ona washoga wawili wanakimbizana.
Hey!
Mnakimbia? Mnakimbia?
Sasa ni Mama Samantha ananikujia hivi.
Mnakimbia? Ona hao mashoga wawili. Ona venye mnakaa. Sasa mnaongelea nini? Mnaongelea nini? Collins wewe mwanzo acha kuniangalia.
Ongoja Mama Samantha.
Acha kuniangalia, acha kuniongelesha.
Ni sawa, sawa, nimetulia.
Kutuka hapa.
Nikae chini.
Nimesema kutuka hapa.
Mbona umekuja na hii?
Stori zako zote nishazisikiliza.
Hello ladies and gentlemen, hello viewers, hello family. I just want to say thank you and I just want to ask God to protect and may He give back what you are giving to me in form of prayers, in form of life, in form of everything that you are doing unto my life. Manze is a marvelous thing. So today nilikuwa nimekam just only to thank you because for the love that you have given me, imenisaidia sana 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 sana. Imenisaidia ki spiritual life, imenisaidia in physical life. It is so wonderful, it's so marvelous yani. Kwa sababu I was low in back on those days, but imagine right now na feel like there is something in me that inanipush, inani keep on moving, inaniambia that in this life usi give up, you have to move and you have to push it as hard as you can. So ni shukran tu na ni shukran kubwa sana kwa nyinyi ma viewers, for the prayers that you are giving me, for the support that you are giving me. It is so marvelous kabisa kabisa. Nashukuru God kwa sababu saizi siko afraid of facing any evil enye nilikuwa naogopa back then, kwa sababu nimefind siri moja ya kuipiga ni only through prayers. Nimefind siri ya kutackle every evil spirit ni only through prayers. So I just want to say thank you all. I just want to appreciate you. I just want to ask God to may protect nyinyi wote as all. I will give life na wapatie more and more and more life ahead of you. Yani awapatie blessings kibao. So before niendelee, nilikuwa na request all new members wale wenye wako hapo hivyo, munini musubscribe. Subscribe ni hiyo channel ndio hizo vitu zifike mpya na mufike hapo hivyo, hata ni 5K hata zaidi ya 5K, watu wawe wengi because this is a hall of prayers and this is a hall of communication through biblically, through faith, yani kimungu, yani namaanisha hivyo at large. So before niendelee, nadai kwanza ni pray, ni welcome everybody on set. Ule muamini wa Christ manze, tunaweza bow down ama tunaweza ka join hands in this prayer. So I just want to ask God to protect us. Heavenly Father, Heavenly King of Kings, Lord of Lords, just want to say thank you for my viewers here. Just want to say thank you for the love that you're giving me. I just want to say thank you for the protection that you're giving me and them, O Lord. You are marvelous, Almighty Father. You have given us more than we asked, O Lord. You have given us more than we even thought, Almighty Father. So just want to ask you to protect my viewers here. And protect them. Give them strength the same way that you did unto me. Give them that life. Give them that hope that you are giving me, O Lord. I love you and appreciate you. And I thank you for everything that you're doing unto my life, Almighty Father. May you protect and give them what you are giving unto me, because there is none like you, O Lord. Just want to say thank you and thank you and thank you and thank you. In Jesus' name, I pray, believing and trusting. Amen. So, najua mnaona huyu na mmemjua, mnamjua in large. First of all, nilikuwa nataka kumuingiza kwa set nimjulishie hali yake venye ako, at least atuambie ameshinda aje, kwa sababu last time venye nilimuamusha kitu iliniingia ndani yangu ikaniambia lazima tuamke, lazima tutembee, yani lazima tukemee hiyo evil spirit. Na yenyewe si uongo, that thing that came into me did a very marvelous job, kwa sababu ilinisaidia sana. So nataka kumuuliza how he is, anafeel aje saizi. So Boni, first of all, ningependa tu at least tusalimie wase wote kwa set.
That wanaendeleaje, usalimia mafans wanaendelea, uambie wewe unaendeleaje in large.
Hi guys, hapo mko poa? Nasema sana asante, asanteni sana kwa maombi yenu, anafanya kazi wadau. Viewers nyote, ma subscribers, kama huja subscribe, subscribe to Collins Vevo. Aka anafanya kazi poa sana, amenisaidia sana. Collins, umefanya kazi nzuri sana, asante.
Bro, ni Mungu sio mimi.
Japo sijapona vile, lakini nashukuru.
So tangu siku ile tukumwagie kamaji kuna changes umefeel?
At least kunako ka changes. Unaona hadi sahii kidogo nimetoka nikatembea mpaka hapa kwenye umeniita.
Amen. Amen.
Ha?
Hiyo ni utukufu kwa Bwana. So mi nafuraha sana kukusikia ukisema hivyo, yaani inanifurahisha, inaniambia that enyewe our living God is working and is truly working to us as and large. Juu hata pia mimi nilikuwa in the same mess, but right now naanza kuamuka amuka, kuamuka amuka, hata kama bado sijafika in financial, but niko sure atafungua way. Kitu ilikuwa shida ametengeneza, lakini mi nilikuwa na hofu that wewe penye uko umeshindaje. That's why nimekuja hapa hivi at least kukujulia hali, na furaha yangu kwanza ni kusikia that unaendelea poa.
Holy water, nashukuru kabisa. After umenipulizia hapo chini hapo, unaona niligain nguvu kidogo mpaka ukanishikilia time tukatoka na wewe.
Amen.
Kidogo imenisaidia, yani imenisaidia.
Amen. Amen. Na hope una praying kabisa, unaika God mbele ya maombi kila kitu life yako.
Ninaomba sana, ninaomba sana. And I hope guys mnaniombea pia mahali mko.
Okay. Maombi muhimu.
Siniache kwa maombi, napata shida, napitia hali ngumu, lakini Mungu atatoa hiyo yote.
Eh. Amen.
We believe in God.
Amen. Amen. So umeweka God mbele, maombi bana, maombi mbele kabisa.
Kabisa. Eh.
Hey, that is the only way. Nilikwambia the only way ya kutackle vita si tu na kuenda kubeba mawe tunaenda kupiga. We. Wewe, nilikanywa hiyo kitu nikaambiwa the only way ya kuipiga saizi ni spiritual war. Na yenyewe hii vita niko sure tutaishinda. Na venye tumeianza, tumeshaianza. So usi back down. Unaona?
Sawa.
Kitu unafai kufanya na tunafai kufanya mimi na wewe na sisi wote in large, that tunafai kuweka God mbele. I hope umefanya hivyo pia wewe.
Mungu ndio ako mbele zaidi. Siwezi fanya kitu bila Mungu. I always put God first.
Mungu ukimweka mbele. Ehe.
I always
That is the best, best, best solution in life.
kabisa.
Ukiweka Mungu mbele, hakuna kenye itakutackle.
Kabisa.
Huwa nginaogopa. Yeah. So, kitu yenye tutafanya ni ku make sure that God anatuprotect. Na wewe anakushughulikia, si ndio?
God ananisaidia. Nashukuru sana Mungu. Nashukuru sana Mungu.
Oh.
Amenitoa mbali sana.
Ah.
Amenitoa mbali sana.
Aha.
Nashukuru sana Mungu.
Oh, okay, na sasa nilikuwa nataka kuuliza venye mzae alifanya zile visanga kwa wife yako hizo. Ni very painful kwanza mi kukuuliza hii swali kwa sababu inani hurt nikijua how innocent you are na ninajua tu vizuri what is happening, hiyo dark spirit venye na work onto your life. Very painful even though we are working on it. So nilikuwa nakuuliza, how do you live in your life? Yani unaishi aje bila wife saizi?
Saizi maisha yameniendea mrama. Siwezi sema naishi maisha mazuri. Nyumba ya mkizoea kuwa wawili na sasa ukuwe mmoja. Obvious kuna things zina change.
Ni kweli.
So saa hii napata shida sana. Napata shida sana.
Na tangu ile siku yenye uliona huyo mwanamke hadi wa leo ushaimuona kweli?
Kwa kusema kweli sijaimuona.
Hujaimuona.
Sijaimuona. Ameniachia tu hapo na mtoto.
Ah.
Hadi sasa hivi venye tunasema mtoto ako kwa jirani.
Ah.
Ako tu kwa jirani, nimemwacha kwa akicheza. Nasema tu acha nikuje.
So una hata usaidizi wowote?
Usaidizi saa hii ni ile juzi shemeji yangu alikuja hapa akanisaidia saidia na akaenda.
Ah, ile tu. Na tangu ile siku akimbia ashairudi kweli?
Shemeji yangu hajarudi pia. Pia yeye naye anaogopa. Mimi naishi tu kumtegemea Mungu saa hii. Hakuna kitu kingine nategemea bro.
So manze basi ni maombi unafai kuweka mbele. Na una feel aje hii life ya loneliness, because pia mi najua kenye unapitia.
Lakini
Unafikiria aje utai overtake aje? Because mi kenye najua ni that usipoweka God mbele utaweza. So plan yako in life una plan aje?
Kuplan nayo kuhusu kuingia tena kwa marriage bro, taanza kutulia kwanza. I have to heal first. Yeah, I have to heal.
You have to wait. It's okay, it's okay, take it easy. I understand your condition. So, mi kenye naweza kukuambia ni kitu ya muhimu kabisa kabisa kabisa. Ni bro manze, unafaa kuweka God mbele in every situation that unapitia. Na upigane hii vita kiroho. Na uombe na uombe na uombe na uombe. Because you never know.
Hiyo holy water, holy water ilinisaidia sana.
Kabisa.
After umenispray hapo chini,
Amen.
hiyo siku nililala, hakuna kitu niliona. Lakini the previous day, hey, nilikuwa nimepitia shida.
Najua kabisa.
Nilikuwa nimepitia shida sana.
Najua kabisa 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 kabisa. So unafai kumweka Mungu mbele. Weka Mungu mbele. Weka Mungu mbele. Ukiweka Mungu mbele kiimani, haya yote yatapita. Yatapita kwa sababu it's just only just hizi tu ni kama tu shadow. Hivyo ndo penye saizi spirit yangu inaniambia that all of these things hizi tu ni kama tu shadow. Yaani ni kama umepita mahali kulikuwa na giza ukidhania that kuna shimo, kumbe tu ni hiyo giza inakudanganya kuna shimo hapo. Lakini tukitembea unapata umefika kwa mwanga na hakuna kitu imekufanya. So wewe weka imani mbele. Pigana hii vita. Pigana hii vita liwe liwalo, weka Mungu mbele. Pigana hii vita na uwe na imani. Mimi mwenyewe napitia mengi, sijakataa. Lakini ninapigana nayo, napigana nayo. Sitakubali niweke chini bro. Ai, siwezi kubali. Juu kenye niliona.
Waona?
Hey!
Ona washoga wawili wanakimbizana. Mnakimbia? Mnakimbia?
Sasa ni Mama Samantha ananikujia hivi.
Mnakimbia? Ona hao mashoga wawili. Ona venye mnakaa. Sasa mnaongelea nini? Mnaongelea nini? Collins, wewe mwanzo acha kuniangalia.
Ongoja Mama Samantha.
Acha kuniangalia, acha kuniongelesha.
Ni sawa, sawa, nimetulia.
Kutuka hapa.
Nikae chini.
Nimesema kutuka hapa.
Mbona umekuja na hii?
Stori zako zote nishazisikiliza.
Mbona umekuja nikao unataka kutupiga?
Penye napata raha unaniondoa. Penye napata amani unaniondoa.
Unapata amani wapi?
Nirudi kwa hii.
Na si huyu ndio bwana yako?
Halina nguvu. Ni bwana yangu hana nguvu.
Hana nguvu aje? Hana nguvu aje?
Ona, hii ni kitambara kimoja kilimwangusha.
Mama Samantha, wacha kufanya hivyo. Huyu ni bwana yako huyu.
Bwana yangu nishapata ni ule babako. Nikwambie mara?
Sasa
Nikwambie mara ngapi? Ni huyo, ni huyo.
babangu saizi amekuwa bwanako.
Ni huyo mzee. Nampenda na ananipenda.
Collins,
Wacha kuharibu ndoa yetu. Nataka kuoana.
Mama Samantha, jameni, kumbuka hata watoto wako.
Guy.
Ni nini mbona unakuja hivi, unakuja kututishia?
Watoto wangu wako na babake. Wakae na baba yao.
Alafu sasa utawacha watoto wako na bwanako wahangaike hivi juu ya vitu zenye ziko hivi?
Mimi nakaa na babako.
amefuata nini Collins huyu?
Mbona unafanya kuniumiza kichwa?
Tatandika huyu mtu, anafuata nini hapa?
Please, usinifuate penye niko. We, ona. Usijaribu kuongea.
Mama Samantha, wacha.
Usijaribu kuongea.
Huwa ndiye ana recover saa hizi. Ndiye ana recover mwili yake saa hizi.
Sitaki kujua na recover. Sitaki kujua na recover. Ni yeye mwenyewe ndiye alijitakizi matatizo. We mwenyewe ana recover, ana recover. Huko na.
Huyu anaongea nini huyu?
Usimpige, usimpige wewe mwenyewe huna nguvu. Tulia bana. Wacha na mambo ya vita. Nilikwambia hii si ya vita.
Ona, hebu achana na hii.
Mama Samantha, acha kufanya hivyo.
Nimesema achana na hii.
Acha kufanya hivyo. Haufanyi vipoa.
Ni wewe mwenyewe ndo naongea na wewe.
Wacha kufanya hivyo.
Collins.
Wacha kufanya hivyo Mama Samantha.
Niache kufanya nini wewe mwenyewe wanawake wako wanakusengenya huku nje? Oh, mara Collins yako tu, mara mimi niko tu na Collins lakini ni hivyo hivyo. Haki Mama Samantha siku hizi at least nikao umepata raha. Sijui pia mimi usinionyeshe penye ulimpata.
Mama Samantha, usifurahie na vitu za mwili ukadhani umepata.
Guy. Ulala, raundi nimepata pata.
Mama Samantha, usifurahie na vitu za mwili.
Nimepata. Ah.
Wewe nilikuacha na huyo mbaba. Umefuata nini tena hapa? Si nimekuachia na huyo mbaba.
Uliniacha, uliniacha na huyu
Ai, Collins, toa hii takataka hapa, mimi sitaki kuiona.
na katakataka, si ndio?
Tafadhali.
Sasa hapana, msipigane tafadhali.
Kati ya mimi na wewe nani takataka?
Toa hii takataka hapa.
Ongoja,
Kati ya
Huyu ndo amenifanya
ongoja, ongoja.
mimi na yeye nani takataka?
nimekuwa hivi. Huyu ndo amenifanya nimekuwa hivi.
Naelewa, naelewa, lakini sasa Mama Samantha, wacha hizo tafadhali.
Mwanzo angalia, mtolee vitu zangu zote. Takataka anataka vitu zake.
Mama Samantha, wacha hizo.
Nishasema takataka anataka vitu zake.
Wacha hizo. Hata kama una vitu zako, mbona unataka kumwaibishia mbele ya watu?
Nimesema Collins, nyamaza. Nyamaza. We mwenyewe hata hauna adabu, hauna haya.
Angalia venye unapiga kelele mpaka watu wamejaa hapa.
Hauna haya.
Sasa ni aibu gani hii unaleta mbele ya watu?
Tengeneza kwako, weza kwako, alafu ndio ukuje uniongeleshe.
Angalia venye watu wanachungulia hapa sasa.
Napenda ule mzee ufanye nini?
Ni sawa mapenzi.
Napenda baba yako, nikwambie.
Toka hapo unatupigia kelele bwana.
Si nikwambie,
Toka hapo.
Mboni tulia, utaumia, utaumia, tulia.
unanichafua roho. Kwa nini nikwambie? Baba Samantha, nikwambie raha yenye nilikuwa nayo. Si ule mzee anajua. Hey, mambo ni sahihi.
Hey, hey. Sasa ni furaha kuumiza mwanaume hivi.
Mwanaume ni mimi, ni kama mwanaume na mwanamke.
Huyu mtu ni kwenda hapa.
Ati tuko mwanaume na mwanamke.
Hapana, hapana, ufanye.
Ninalala ukuta huku ukuta huku.
Tunaongea na mapepo hapa bro.
Ati tunaongea na upepo. Upepo ni wewe.
Huyu mtu anaweza kuwa ametumwa na huyu mbaba huyu.
Upepo ni wewe. Simwangalie mtu awasimamishe nyinyi. Angalia venye mnakaa. Hamna hata kitu mwanzo wewe.
Sasa Mama Samantha, hizo vitu unajua aje?
Wewe najua.
Unajua aje ni siri yangu ya nyumba?
Nilijua. Ulioa fulani, ulioa Kinyi alitoka sababu ya hiyo. Ukaoa ula Kodhe alitoka sababu ya hiyo. Ula Dhiambo pia alitoka sababu ya hiyo. Kwani nani ajui?
Wewe uko possessed mara moja.
Unaona mwenye uko naye sahi, hati inakuanga tu bahati ya Mungu. Ndio maana uko na wale watoto. Hata hujui kama ni wako, sio wako. Hujui?
Sasa unajua maisha yangu kunishinda mimi.
Najua.
Hata unajua watu wote wenye unaambiwa hao, nani alikwambia hizo vitu zote hizo?
Najua. Nimekutajia watu wangapi? Wote waliniambia.
Sijui ni wa saba, sijui ni wa nani.
Nilinyamazia na nikakunywa maji, lakini though unanifuatafuata penye niko, imebidi nikuambie ukweli wako wote. Mwanzo niache na baba yako. Ule mzee nasikia raha. Unaona ile tumbo? Ni kama balloon. Naibeba nairegesha huku, tunakuja tu raha.
Furaha yako.
Raha najipea mimi mwenyewe. Ule mzee anajua, oh sweetheart, najua akinishika arudi za hizi. Wacha. Hati msinifuate penye niko.
Hey, Mungu akuonekanie. Penye unaelekea, Mungu akufungue macho.
Sasa hapo hata sio Mungu.
Mungu akufungue macho.
Chukua Mungu umweke na pale, tutamchukua tukimaliza. Chukua Mungu wako umweke pale, utamchukua ukimaliza. Hapa ni mimi na wewe. Hapa ni mimi na wewe.
Mama Samantha unapotea.
Niache na ule babako.
Unapotea.
Sipotei.
Lakini usijali, hiyo shetani lazima itatolewa siku moja.
Sipotei. Ai, kai. Ati shetani, mtu akwambia ukweli ni shetani, sijui aje aje, bado tu ni shetani.
Hii yenye na kucontrol hii itatoka hii.
Haki. Wanaume mnataka muambiwe aje? Mimi nakuonya tu, akitafuta. Tafuta usaidie huyu mwenzako. Kuwe straight. Kuwe straight.
Sasa Mama Samantha, ni furaha yako kusema siri ya nyumba yako nje mbele ya watu hapa.
Sasa unaona hii? Ina ndio sasa ng'ombe. Ina Oya, msikie. Msikie. Niko na mashoga wawili hapa wajui kufanya kazi. Mashoga nyinyi, angalia venye mko. Mimi mwanzo nilikuwa napewa raha na ule mzee. Ananipea mapesa, mara ho babe come, mara ho simamia na huku, mara tukikaa na katu za hizi.
Sasa ni furaha yako, ni furaha yako.
Hey!
Sasa usijali bro, usijali, hii si yeye. Tulia, tulia, huyu si yeye.
Hey, ule mzee sana anajua mapenzi. Ako na kakitabu aliandikia mapenzi. Oh, mara nikishika, mara shika na hii, mara yeka na hii. Ujui babe kaa na huku, mara sweetheart, oh, ni wewe tu peke yako, ati ule mama Kolo sijui ni wapi na nini, sijui hata
Ah ah, ni nini tena?
Twende.
Wewe uone huyu mtu anaumia, wacha hizo.
Tupe vitu zangu. Twende.
Ah ah.
Nataka anipe vitu zangu.
Sasa huoni hata huyu bado.
Hata hakuna
Huoni venye huyu mtu wako jameni? Huyu ni bwanako.
sitaki kujua ati bwana yangu. Sitaki kujua mashoga nyinyi.
Nikupe vitu gani?
Hata huna chochote kwa hiyo nyumba.
Ah ah, jameni, ni nini sasa mnafanya hivi?
Unataka vita. Unataka vita. Collins rafiki yako anataka vita. Collins rafiki yako anataka vita.
Mama Samantha, haikuangi hivi. Mbona unaleta tension kwa watu hivi jameni?
Twende unipe. Ai, so, twende unipe vitu zangu.
Nikupe vitu gani? Uko na vitu kwa nyumba?
Kuanzia vyombo, masufuria, mattress, kitanda, nini nini ulinunua?
Ah, sasa hizi ndio gani hizi?
Nilikupata zero na nakuacha zero. Twende.
Ah ah, Mama Samantha wacha hizo tafadhali. Mama Samantha, wacha tafadhali.
Kolo, tafadhali.
Oh, Mama Samantha, wacha kuaibisha bwana wako mbele ya watu hivi.
Ongea na huyu mwanamke itagonga. Itagonga. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi tafadhali. Tafadhali nakuomba.
Wacha
Nataka vitu zangu.
Nakuomba.
kufanyia hivi bwanako.
Nataka vitu zangu.
Tafadhali nakuomba.
Nataka vitu zangu.
Nisikilize, nisikilize basi. Ni begi, nakubeg tu, sawa?
Mama Samantha, tafadhali sikia venye mwanaume wako anaongea.
Nakubeg. Usikize tu. Sikiza.
Ndio upate mwanaume aongea hivi sio kupenda kwake.
So sikiza basi. So sikize. Niachilie tu nikwambie kitu.
Tafadhali hapa.
Sasa hii ni nini? Mama Samantha, simsikize.
Sema haraka. Sema haraka.
Nataka vitu zako. Nataka nini nani?
Vitu zangu za nyumba zote.
Sasa ni furaha yako kuaibisha bwanako mbele ya watu hivi, angalia venye watu wamejaa hapa.
Shida zao ziko kwa kila nyumba. Saa iko kwangu, kwao itawafikia.